Meni by saa 6 kila mmoja ashatoka, tukaenda nyumba.
Now, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has issued a stern warning to individuals sponsoring and facilitating banditry in Tiaty, Baringo County, saying security agencies will relentlessly pursue them. CS Murkomen warned that bandit attacks in Losuk area in Samburu West would face the full force of the law. Samburu County Governor Lati Lelelit appealed to security agencies to beef up security in Losuk area following the spate of banditry attacks.
Lakini nimetoka huko jana, nimesikia hata uchokozi walikuwa wanafanya leo, walienda kuraid huko Samburu ati ndio waonyeshe hakuna kitu inaweza fanywa na serikali. Hii vitisho wanataka kuonyesha kwamba ati waziri alikuwa hapa na hakuna kitu imefanyika. Let me assure you, niwaambie leo, that is the beginning of the end. Eh? Yani hiyo, it is dark before it is dawn. Hiyo shida unaona hapo kwa vale ya Samburu hapo West na Tiaty constituency, I want to promise you kama wazee wa nyumbani hapa tutamaliza hiyo using intelligence led operations, na hiyo itakwisha katika sehemu hiyo.
Hakuna siku Samburu ameteremka kwenda kuiba. Ile wizi yote inafanyika ni Pokot ndio wanakuja kuiba kwa Samburu. In this part of Samburu West. So kama kuna operation, hakuna vile hiyo watu wako tu kilomita 1. Hata hiyo ng'ombe ile City ilichukuliwa ni kilomita 1 tu iko sahi.
Now, the Somali community